Filamu inaanza kwa Willis, mwanafunzi ambaye alikuwa anasoma kwenye chuo cha sanaa, na huu ulikuwa ni mwaka wake wa mwisho ili aweze kumaliza masomo yake. Lakini Willis leo hii anaachana na girlfriend wake wa kwanza ajulikanaye kwa jina la Suzy. Hili lilikuwa ni penzi lake la kwanza kwenye maisha yake Mr. Willis, hivyo kuweza kuzoea kwa haraka kuachana na mtu aliyempenda ilikuwa ni kazi ngumu, na kama unavyojua maumivu ya mapenzi huwa hayamuachi mtu salama. Kwa Mr. Willis kwake ilikuwa ni kazi ngumu sana kwake kuweza kupata usingizi baada ya hii breakup, kwani ikawa ni mtu ambaye mchana kutwa yuko macho, usiku kucha yuko macho, na ilikuwa kila akijaribu kulala ilikuwa ni ngumu kuweza kupata usingizi. Hivyo siku zingine ilikuwa anaamua kuchukua basi kusafiri katikati ya mji kwenda huku na kule ili kuweza kutuliza mawazo, lakini nayo ikawa ni ngumu. Hivyo hapa akaamua tena kuwa anautumia muda wake wa ziada kusoma vitabu mbalimbali, lakini nayo ikawa ni ngumu pia. Lakini siku moja, kipindi ambacho alikuwa supermarket akinunua mahitaji yake, ghafla aliweza kuona bango likisema kwamba wanahitaji mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kufanya kazi wakati wa usiku. Hivyo hapa, kwa kuwa Mr. Willis alikuwa na tatizo la kuweza kupata usingizi, akaona hii ndiyo fursa, badala ya kuweza kukaa tu nyumbani macho usiku kucha, ni bora akaja kufanya kazi kwenye hii supermarket ili aweze kujipatia kipato. Katika hii supermarket bwana, kulikuwa kuna wafanyakazi ambao akili zao zilikuwa ni za ajabu ajabu. Watu hawa walikuwa na vituko vingi, lakini pia masiala ya kutosha. Na mmoja kati ya wafanyakazi wa sehemu hii kulikuwa kuna msichana mmoja mrembo aliyekuwa anafahamika kwa jina la Sharon. Na Willis japokuwa alikuwa na maumivu ya mapenzi, lakini pindi alipomuona bibie Sharon na kufanya naye kazi kwa muda wa siku kadhaa, alijikuta anaanza taratibu taratibu kuwa na hisia naye za kimapenzi. Lakini katika kazi hii mpya ya night shift kwenye sehemu hii ya supermarket, Willis alikuwa bado hajazoeana na wafanyakazi wa sehemu hii, hivyo muda mwingi alikuwa yuko bored. Hali hii bwana ikamfanya kuwa na maisha mengi sana ya kufikirika. Akawa anafikiri ya kwamba ana uwezo wa kuweza kusimamisha wakati na kufanya jambo analolihitaji kipindi ambacho kila mtu katika supermarket hii atakuwa ameganda na hana uwezo wa kufanya kitu chochote, bali yeye tu peke yake atakuwa na uwezo wa kutembea na kuweza kufanya jambo lolote analolihitaji. Mr. Willis anaelezea hii hali na kusema kwamba ipo kama hivi, ni kama vile mtu akiwa anaangalia filamu, kuna muda anaweza akaisimamisha na akaendelea na mambo yake na kisha kuendelea tena kuiplay ile filamu kipindi ambacho atakuwa anahitaji kuiangalia. Haya kwa mwanzoni alikuwa ni maisha yake ya kufikirika, lakini huu uwezo wa kusimamisha muda ukawa reality kwenye maisha yake, kwani siku moja kipindi ambacho alikuwepo supermarket alifanikiwa kuweza kusimamisha muda na vitu vyote pamoja na watu wote waliokuwepo katika hii supermarket waliweza kuganda, bali yeye tu peke yake alikuwa na uwezo wa kutembea. Na baada ya kugandisha muda, Mr. Willis akaanza kuwavua nguo warembo wote waliokuwepo katika hii supermarket. Na kwa kuwa Mr. Willis alikuwa anapenda sana kuchora picha za warembo wakiwa wako utupu, hivyo hii kwake ikawa ni fursa mpya. Akaanza kupita kwa kila mrembo moja moja na kumchora, na baada ya kuweza kumaliza kuwachora warembo wote katika sehemu hii, alirudi akawavalisha nguo zao na kuruhusu muda uendelee kutembea kama kawaida. Na kitu hiki kikitokea, huwezi ukagundua ya kwamba muda ulikuwa umesimamishwa. Ni kwa nini basi Mr. Willis anapenda sana kuchora picha za utupu za watoto wa kike? Hapa anatupa hadithi na kusema kwamba kipindi ambacho alikuwa ni mtoto mdogo, siku moja wazazi wake walikuwa wametoka kidogo na kumwacha na mrembo mmoja mwenye asili ya Kiswedish. Na kipindi Willis alikuwa anaendelea na michezo yake kama kawaida, alimshuhudia mrembo yule akitokea bafuni kuoga kuelekea kwenye chumba chake akiwa uchi wa mnyama. Na Willis kwa kuwa alishuhudia kila kitu, hii hali bwana ikampelekea kuwa anapenda sana kuangalia maungo ya watoto wa kike. Lakini hapa haikutosha, Willis anaendelea kutuelezea ya kwamba siku moja yeye pamoja na rafiki yake Sheni waliona gazeti la picha za utupu kwenye draw ya wazazi wao, na baada ya kuliona hili gazeti, Sheni akawa anahitaji kuweza kuona maungo ya mwanamke live, na hapa akamtafuta jirani yao aliyekuwa anasoma wote ajulikanaye kwa jina la Natalia, na baada ya kumpatia kiasi cha fedha yule mwanadada aliweza kuelekea naye kwenye gereji moja na kwenda kumuonyesha maungo yake. Willis anatuelezea kwamba kitendo hiki ambacho Sheni aliweza kukifanya kilipelekea watoto wengi kwenye mtaa ule kuweza kumpatia fedha bibie Natalia ili aweze kuwaonyesha maungo yake. Alan Jenkins ambaye ni boss wa Willis kwenye hii supermarket anayoifanyia kazi kwa sasa, kila wikendi huleta timu kwa ajili ya kucheza mpira wa miguu, lakini kwenye mchezo wa siku hii ya leo Willis pamoja na timu yao waliweza kupigwa magoli 26 kwa nunge. Kutokana na hii aibu ya kupigwa magoli 26 kwa nunge, Willis aligandisha muda na kuelekea katika sehemu ya vinywaji ili aweze kumwagilia moyo, lakini kipindi ambacho alikuwa anaumwagilia moyo kwa kinywaji baridi, aligundua kwamba si peke yake ambaye alikuwa na uwezo wa kusimamisha muda, kwani leo hii alifanikiwa kumwona mtu asiyejulikana ambaye alikuwa na uwezo wa kutembea kipindi ambacho alikuwa amesimamisha muda. Ebana, baada ya pale leo hii Willis alifanikiwa kumchukua bibie Sharon na kuelekea naye sehemu moja kwenda kupata chakula cha jioni, ambapo hapa aliweza kuongea mambo mengi ikiwemo bibie kuweza kusema kwamba ndoto zake ni kuhitaji kusafiri sehemu mbalimbali duniani kwenda kujifunza mambo tofauti tofauti. Lakini kwa Beni, kipindi ambacho aliulizwa yeye ndoto zake ni zipi, aliweza kusema ya kwamba yeye anapenda sana kuwa mchoraji mkubwa na anatamani sana siku moja michoro yake iweze kupata nafasi ya kuangaliwa na watu mbalimbali duniani. Lakini kikubwa ambacho Willis alikuwa ameondoka nacho kwa bibie huyu siku hii ya leo ni kwamba bibie huyu alimwambia kwa sasa hana boyfriend. Kesho yake baada ya kufika kazini, bosi wao aliweza kuwaita na kuambia ya kwamba usiku wa Alhamisi ni siku yangu ya kuzaliwa, hivyo nitafanya bonge moja la pati kuweza kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa, lakini pia kusherehekea kupigwa magoli 26 kwa nunge. Na kwa kuwa kwenye hii pati alikuwa amealikwa staff members wote wanaofanya kazi kwenye hii supermarket, Sharon alimwomba Willis aende naye kwenye ile pati kama vile boyfriend wake. Na kwa kuwa Willis alikuwa tayari ana hisia za kimapenzi na bibie Sharon, alikubali pasipo mashauri yoyote. Lakini hapa Willis anatuelezea tena na kutuambia ya kwamba akiwa yupo kazini hapa na bibie Sharon wakati wa usiku, mara nyingi ilikuwa anagandisha muda na kuanza kumchora bibie Sharon, lakini kwake ilikuwa ni tofauti, kwani alikuwa hamvui nguo zake, bali alikuwa anachora urembo wake, kwani alikuwa anavutiwa sana na macho ya huyu bibie Sharon. Lakini leo bwana, baada ya kumaliza majukumu yao, kipindi ambacho alikuwa anachukua mizigo yao kwenye loka, Sharon alimwambia Willis ya kwamba kesho basi uje unichukue nyumbani ili tuelekee kwenye party. Lakini pia akampiga busu mtaalamu wetu Willis. Willis kwa sasa ilikuwa imepita miezi kadhaa akiwa hapati usingizi baada ya kutemwa na Suzy, girlfriend wake wa kwanza, lakini leo hii kupitia busu la bibie Sharon anapata usingizi kwa mara ya kwanza. Ebana, Willis alipiga usingizi mpaka kipindi ambacho alikuja kugongewa mlango na kuambiwa ya kwamba kuna simu yake ambayo anahitajika kwenda kuipokea. Simu hii baada ya kuweza kuipokea aliambiwa ya kwamba tumeziona kazi zako kwenye chuo ambacho ulichokuwa unasoma, hakika ni nzuri sana, na hivyo tulikuwa tunahitaji kuweza kuziweka kwenye nyumba ya maonyesho, na kama watu wataweza kuzipenda basi waweze kuzinunua. Lakini pia akaendelea kuambiwa ya kwamba tunaomba ufike ofisini kwetu siku ya Jumatatu ukiwa na kazi zako zingine ili tuweze kuziona. Willis alifurahi sana akijua kwamba amepata mchongo aliokuwa na uhitaji kwenye maisha yake, lakini kumbe watu waliokuwa wamempigia simu ni Bali pamoja na Mati ambao alikuwa anafanya nao kazi. Na leo hii hawa wananchi walifurahi sana baada ya kufanikiwa kumdanganya mtaalamu wetu Willis. Alhamisi usiku pindi ilipofika, Willis alimpitia Sharon na kuelekea kwenye pati ya Mr. Jenkins, lakini pindi alipokuwa kwenye pati ya bwana, leo hii Willis anafanikiwa kumuona Suzy akiwa naye yupo ndani ya hii pati, na Suzy baada ya kumuona mtaalamu wetu Willis aliweza kumfuata na kumbembeleza waweze kurudisha mahusiano yao ya mapenzi. Lakini Willis aliukataa ushawishi huu wa Suzy, na Suzy alivyoona mtaalamu wetu Willis amemkazia, aliamua kumpiga busu la lazima, na kipindi ambacho alikuwa anampiga busu, Sharon alishuhudia hili tukio, hivyo akawa anahitaji kuondoka kwenye hii party. Lakini mtaalamu wetu Willis baada ya kuweza kugundua Sharon ameweza kushuhudia kile kitendo, aliamua kusimamisha muda ili ajaribu kumshawishi bibie Sharon. Baada ya siku kadhaa kuweza kupita akiwa ameusimamisha muda, akiwaza ni jambo gani ambalo analoweza kulifanya ili bibie Sharon asifikirie vibaya juu ya kile ambacho alikuwa amekiona, Willis aligundua ya kwamba japokuwa na uwezo wa kuzuia muda, hawezi kurudisha muda nyuma na kurekebisha makosa ambayo alikuwa ameyafanya. Na baada ya kugundua jambo hili, mtaalamu wetu Willis aliamua kuruhusu muda ukaendelea kutembea kama kawaida. Hapa Sharon akaamua kuondoka kwenye hii party na kukimbilia nyumbani kwake. Willis alimfuata Sharon mpaka kwenye apartment yake, lakini pindi alipofika pale kilichomkuta ni kama kile cha kwa Suzy, kwani bibie Sharon alianza kushauti kwa kelele kama jinsi bibie Suzy alivyokuwa na shauti kipindi ambacho filamu ilikuwa inaanza. Lakini kwa upande wa bibie Sharon, kupitia tukio hili aliamua kuacha kazi kwenye ile supermarket. Kitu hiki kilimfanya mtaalamu wetu Willis ile hali ya kuto kupata usingizi wakati wa usiku kuweza kumrudia tena. Siku ya Jumatatu ilipofika, Willis alielekea mpaka katika ile ofisi ambayo alikuwa imeelekezwa siku chache zilizopita ya kwamba aende apeleke baadhi ya kazi zake ili waende wakaongee biashara. Na kwa kuwa rafiki zake ndio alikuwa ameweza kumpigia simu ya utani, pindi alipofika pale, mmiliki wa sehemu hii aliweza Kumshangaa Mr. Willis, na hii ikampa jibu ya kwamba kumbe aliyepiga simu si mtu huyu. Lakini mmiliki wa sehemu hii aliomba aweze kuziangalia kazi za Willis, na baada ya kuweza kuziangalia alizipenda na hivyo akaingia mkataba wa biashara. Mkataba huu ulimpa nafasi Willis kuweza kuzionyesha kazi zake kwa watu mbalimbali, na bibi Sharon leo hii aliweza kupokea kadi ya mwaliko kwenda kushuhudia show ya kuonyesha michoro, na pindi alipofika pale aliweza kushangaa sana, kwani kila mchoro uliokuwepo sehemu hii ulikuwa ni mchoro wa sura yake uliokuwa umechorwa kwa ustadi mkubwa na mtaalamu wetu Willis. Sharon alimfikia Willis na kuweza kumsalimia kwa tabasamu kubwa, na ndipo mtaalamu wetu Willis akasimamisha muda, lakini kwa safari hii bibi Sharon hakuweza kugandishwa, bali alichukuliwa na mtaalamu wetu Willis na kisha kutoka naye nje kwenye mazingira mazuri ambapo kulikuwa kuna barafu zikidondoka taratibu taratibu. Hapa ndipo tunafika mwisho wa picha yetu ya Cashback, lakini kama umependa filamu hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata burudani kila siku.